Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaweza salimiana hizi saa mbalimbali, lakini tulisema sio hivi.
Za hewa.
Kufanya hivyo ni kuambia mtu kwa heri. Kwa hivyo salamu ni hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. We welcome you to today's service. Tunawakaribisha katika ibada hii siku ya leo. We thank God for you that He has kept you wiki mzima na amekujalia siku ya leo. We want to bring the updates of the week, which is starting today. We want to say from tomorrow, Monday, there is midweek, I mean there is daily sacrifice prayer. Every evening, kila jioni, kuanzia kesho kuna maombi hapa kuanzia saa 11 jioni kuendelea. Na hii maombi ni ya kila mmoja wetu, so we welcome each one of you to come and join with others ambao wamekuwa akiendelea na maombi so that we may pray together. Hii maombi ni ya muhimu kwa sababu yetu sisi kama watu binafsi, ni ya muhimu kwetu kama jamii, ni ya muhimu kwetu kama kanisa, na ni ya muhimu pia kwetu kama taifa. So we encourage you to set apart time to come and let us pray together. Especially this week, we are going to have intensive prayers for this nation of Kenya. Our nation requires prayers, na kwa hivyo we need to engage ourselves into a higher gear even as we approach the day of election, so that God can keep this nation together and so that God can see us through as a nation during this time of election and even after. Daughters of faith. Do we have daughters of faith in the house? Je, tuna daughters of faith in the house? Kama wewe ni daughter of faith, hebu nione kwa mkono wako ukisema hallelujah. Oh, nilikuwa nimesikia bass nikashindwa ngabu aliingia daughters of. Asante Mama Paul. Amen. So, Daughters of Faith kesha on 20th. 20th ni Friday. Friday ni holiday. Ni Mashujaa Day. Na Daughters of Faith wameamua the best way kujitokelezea kama mashujaa na kuweza kukaribisha hiyo siku ya mashujaa na kujiandaa kwa ajili ya mambo mengine ni katika maombi. Kwa hivyo kama wewe ni daughter in the house, please kuja hapa Ijumaa. Sorry, it is not here. Maombi yenyewe iko Riruta Deliverance Church. Kwa hivyo tafadhali patikana na ili uweze kuhudhuria hiyo kesha, kwa sababu ni ya muhimu sana. Wanaume, Bwana asifiwe sana. Nimesema amen. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Thank you. Friday. Sema Friday mwanaume.
Right.
Ijumaa Mashujaa Day. Sisi sote kama wanaume tutakuwa mahali hapa. Ushujaa wetu huko katika Mungu, hauko katika mambo mengine. Wakati wanaenda katika viwanja na mahali pengine, wanaume tutakuwa hapa tukipata nguvu na mwelekeo kwa ajili ya kuendelea kutumikia Mungu na kuendelea kuwa wanaume vile tumeitwa tuwe. Kwa hivyo all men on Friday, Mashujaa Day, please tukutane hapa saa 3 kamili ili tuweze kuwa na mkutano wetu wa kufana sana ambao mchungaji wetu atakuwa pamoja nasi, na najua kwamba tutajifunza mambo mengi siku hiyo pamoja na kuwa na ushirika pamoja kama wanaume.